Hello wapenzi watazamaji, leo tena nimekuja na mambo mapya. Napenda kuwakumbusha jinsi tunastahili kuvaa maski. Najua mnafahamu, lakini napenda kuwaongezea kidogo sehemu ambayo mmesahau. Sasa jinsi tunastahili kuvaa maski, maski yangu niko nayo hapa. Maski yangu iko na blada. Sasa vile nastahili kuivaa, unaivaa namna hii na unahakikisha umefunika pua pamoja na mdomo. Unahakikisha imeshika hapa kwa sikio vizuri, imeshika vizuri, na pua unaangalia imeshika vizuri pamoja na huku chini kwa mdomo, unahakikisha imefunika vizuri. Hivi ndio tunastahili kuvaa maski. Namna hii, hivyo ndio tunastahili kuvaa maski, hapo ndio utaweza kujilinda na ugonjwa wa corona. Lakini cha kusikitisha, vijana wa siku hizi wamekuja na fashion za kuvaa maski. Nakuta maski kama hii, mtu anaweka kwa sikio namna hii, alafu anaiachilia. Hivi sasa amevaa maski. Sasa hii haistahili wala haikusaidii kwa lolote. Na kuna wengine wanavaa maski, wanaacha pua ziko nje. Pia hii haistahili sababu virus wanaweza kuingia kupitia kwa mapua. Sasa pia hujasaidia kitu. Na pia wengine wanavaa maski wamesongeza chini hapa, wameweka hapa kwa shingo. Pia hii haistahili sababu corona kama corona inaambukizwa kwa njia ya hewa. Pia ukiacha hivyo ukavaa maski yako chini hapa haitakusaidia. Hivyo kama ni corona utaweza ipata. Haya, fashion zingine za vijana ni kwa kichwa. Wanavaa maski namna hii, alafu wanatembea tu ametangamana na watu wengi hata ajali, amevaa maski namna hii. Sasa hii pia haijakusaidia kwa lolote. Kama ni corona bado utaipata tu. Sababu tunaambiwa tuvae maski vile inastahili, tuvae barakoa vile inastahili. Kama maski yako ni ya kamba, hakikisha zile kamba umefunga vizuri vile inastahili. Na kuna wengine wanaachilia inakaa hapa kwa shingo, inakuwa kama tai hiyo maski. Sasa haistahili. Vaa maski yako vizuri. Kama ni kazi unaenda, hakikisha umevaa maski yako vizuri, imekushika vile inastahili. Unaenda. Na hata wakati umetangamana na watu, hakikisha umekaa umbali wa mita 1 ama 2 ama zaidi. Sababu unakuta hata kama wewe umevaa maski na kuna wengine hawajavaa maski, wakati wanaongea yale mate yanaweza ruka alafu yakaingia hata kwa macho. Sasa kama wako na corona pia nao utapata hiyo corona kupitia kwa macho. Sasa ni vizuri ukae nao mbali ili hata akiongea yale mate yakitoka yasikufikie kwa macho yako. Halafu tena nitawaonyesha jinsi tunastahili kuvua hizo maski baada ya kuvaa. Umeenda kwa kazi, umefanya kazi zako, umemaliza. Sasa ukirudi kwa nyumba, jinsi unastahili kuvua maski, unahakikisha hizi vidole zisiguse kwa mapua sababu bado hujasafisha. Kwa hivyo lazima utoe maski yako vizuri, uishike namna hiyo, uende kama unaenda kutupa kwa dustbin sawa, lakini pia unaweza safisha kama ni ya kitambaa, unaweza isafisha kwa matumizi tena siku ingine. Halafu tena kuna wakati umevaa hivyo maski, wakati unataka kuisongeza juu pia unaweza tu isongeza kawaida, hakuna shida, unaweza isongeza tu ama unaweza shika hapa ukaisongeza juu hivi kidogo kama imeshuka chini. Vaa maski yako ili kujikinga na ugonjwa wa corona. Lazima ujikinge mwenyewe. Usipojikinga wewe mwenyewe, hiyo ugonjwa itaweza kukupata. Sasa ni vizuri tujilinde, linda familia yako, linda jamii na ujilinde wewe mwenyewe. Halafu pia kuna wengine wanavaa maski mpaka inapoteza kala. Unakuta maski ni ya white lakini ukiangalia inakuwa kama black. Maski imechafuka kupita kiasi. Sasa hiyo maski pia itaweza kuletea virus wengine. Sasa ni vizuri kama maski yako unapenda kusafisha, unaweza safisha, ama kuna unaweza pia kutupa kwa dustbin, hizo takataka zikaenda kuchoma huko. Sasa ni vizuri ujilinde, ni vizuri tuendelee kujikinga na huu ugonjwa wa corona. Asante.